Hiyo hadithi hiyo ambayo umeizungumza hapo, hizi ni hadithi, mara nyingi ni hadithi ambazo huwa zinatuzunguka kwenye maisha yetu ya kila siku.
Kabisa.
Katika uigizaji wako isha kutokea mtu akakwambia exactly hichi ndicho ambacho kimetokea, au mmesikia story yangu?
Mmechukua maisha yangu, mmekopi,
Historia yangu
Yeah.
mmepaste kwenye story.
Mara nyingi sana tunapataga message kama hizo.
Yeah.
Mtu anakuja DM kwako anakutumia message anakwambia, hiki kitu mlichocheza yani ni maisha yangu exactly. Kuna siku mtu mmoja alikaa na mimi akawa ananihadisia hadithi ya mama yake mzazi. Yani yeye na mama yake hawaongei kabisa, yani ni mtu ambaye alafu ni wa kike, imagine.
Du. Eh bwana.
Yani hata akikutana na mama yake hivi anatafuta njia, anapita huku, mama anapita huku. Lakini kutokana na nini, mambo aliyoyafanya mama yake wakiwa bado wao ni wadogo.
wadogo.
Yani mama alitelekeza familia akaenda kaolewa na mtu mwingine, afu akawa anakuja kuwatambia mlangoni yani.
Eh bwana.
Yani anakuja na huyo mwamba wake, kwa mfano hapa mlangoni pale wanapaki gari pale, wako na bia zao, wanafungulia mziki mkubwa. Alafu wanafungua milango yote ya gari, wao wanakaa mle ndani sasa wanaenjoy, nyie mnawaangalia pale, alafu nyie hamjala, hamna tamia, yani mle ndani hapaeleweki, baba ameparalyze.
Du.
Sasa.
Kweli hiyo binadamu kazi kisikia.
Anakuambia hii kitu mlichocheza yani ni kama mnatujua au kuna mtu amewahadisieni maisha yetu. Kwa hiyo hivi vitu vya kwamba watu kuja kuambia hiki kitu ni maisha yangu, vitu vya kawaida kabisa.
Okay.
Yeah.
I say. Du, sio mchezo.
FM. Kutoka Tabata, Dar es